Na fedha hizi mbali ya kwamba ziingie kwenye lishe moja kwa moja kama program, lakini kuna sekta ya elimu, ni kuwekeza kwenye rasilimali watu. Sekta ya afya, uzima wa mtu ni muhimu sana. Sekta ya kilimo ndio inayofanya tupate chakula na mtu asimame kama mtu na achane na hivyo vyakula vingine au midongo ya huko. Akipata chakula madhubuti vizuri, hana haja ya midongo ya huko kwa hali, anakuwa kijana shababu. Kwa hiyo sekta ya kilimo nayo ni sekta ya kuiangalia vizuri, na ndiyo maana bajeti ya mwaka huu tumeongeza sekta ya kilimo mara 3 mara 4 zaidi, ili twende tukashughulike kwenye kilimo, watu wapate lishe ya kutosha. Lishe ya kutosha itatuepusha na mengi haya tunayozungumza, sijui vidonge vya kuongeza damu kwa wajawazito, sijui vitu gani. Tukijipanga vizuri, kilimo, mifugo, uvuvi, tutazalisha lishe ya kutosha Tanzania, ya kutosha, na watu hawatakuwa na haja ya hizi remedies nyingine. Ni kujipanga vizuri na fedha tunashusha. Ni waombe wale wanaosimamia sekta hizi wakazitumie hizo fedha ipasavyo.